Bana, nipo na hivi je, ni wajukuu zangu au watoto wangu? Nyewe watoto wangu.
Wewe amua mwenyewe kutuita, unatuitaje bwana eh? Wewe amua mwenyewe bwana, unatuitaje? Utupe jina zuri.
Basi nyinyi ni watoto wangu sababu mimi na mtoto mwenye miaka 14.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo nyinyi ni watoto wangu, si ndio? Uzuri kwamba mna heshima. Sasa mimi napopendea mna heshima. Hamna akili lakini mna heshima.
Na heshima bwana, nanyumbulika. Maana maisha yenyewe usipokuwa na heshima, mwisho wa siku utakuwa ufiki pale unapopataka. Kwa hiyo vitu fulani lazima vifanyike.
Kwa hiyo unajua msanii lazima awe na nidhamu, vitu fulani vya amazing. Msanii amekamilika hivyo. Kwa hiyo tukifanya vitu hivyo, Mungu mwenyewe anakupa blessing hand, anakupa baraka, ushusho wenyewe wa Mungu, unajua.
Bwana, mimi na enjoy sana. Hawa watoto wakiwa nyuma ya kamera unaweza usijue kabisa kama wana makeke, unanielewa? Ila wape kamera, wape mic, utaenjoy. Kwa hawa kweli ni talented kubwa sana. Nimefurahi sana, nimemwona kwanza dada yetu Lamata ametupost. Nimemwona Lamata.
Hicho ndo ambacho tumefurahi kwa sababu hatukutegemea, lakini mwenyewe ameonyesha njia, ameonyesha nia kwamba anataka kufanya hivyo.
Penye nia pana njia. Alijua kutukamia na sisi bwana, kuahidi tutakufanyia mambo makubwa pale ambapo utatupa nafasi mama yetu, na nadhani umetuandalia kitu kikubwa sana.
Kwa sababu mwenyewe kasema ametuandalia zawadi nono, zawadi ndefu ambayo anaweza kutufurahisha moyo wetu tukakonga mamoyo.
Yeah.
Kwa hiyo tulia, tusubirie dada Lamata, mama Lamata anafanyia nini sisi wajukuu zake.
Bwana, hii imeenda, hii imeenda.
Yeah.
Yaani hii imeenda.
Imeenda, haina kituo aisee.
Haina kituo.
Haina kituo.
Yaani hiyo ni kitu anarusha bwana, tukipiga tunapiga kweli.
Tunaona yenyewe Cutting Master yenyewe nataka kweli.
Bwana, hawa wanakupigia lugha zote. Kichuga chuga kwa mnaweza kuongea vizuri.
Tunapiga mwisho naelewa vitu hivyo.
Uko fulu.
Niko fululu fulu belele.
Uko sawa?
Niko sawa fulu Zambia. Najua zile.
Huyu mtoto hajui tu maneno ya Kiarusha. Nitakupeleka Arusha.
Unipeleke bwana, unajua kule kuna watu fulani hivi amazing.
Nitawapelekeni Arusha. Mpo tayari kwenda Arusha?
Yeah, si huko kote kwetu huko tukanyumbulike.
Si ndio?
Yeah, huko kote huko kuna watoto.
Aya.
Unajua Arusha wana tu.
Mwanza. Of course pia nataka nifungue pia branch Mwanza.
Hiyo ni wazo zuri sana. Unajua mtu idea. Hiyo wazo zuri sana kwa sababu ukifungua Mwanza na Swalemo pia wafiche mule ndani.
Si ndio?
Waweke.
Kwisha, alafu mtaenda kuzindua pia.
Usijali bwana. Sisi muda wote sisi ni mabalozi wako.
Kwisha. Bwana, noma sana. Bwana, mnasemaje kuhusiana na Lamata alivyowaposti? Mnamwahidi nini Lamata?
Sisi tunamwahidi kazi nzuri kwa sababu tunategemea kwenda kwenye kazi yake. Kwa hiyo tutamwahidi kufanya vizuri kwenye kazi yake kila kitu. Kwa sababu sisi wenyewe bwana sisi watu wa idea.
Si ndio?
Hatutaka kupoa. Yaani kwenye kazi tunapiga kazi kweli kweli.
Si ndio?
Tunajilamba.
Yaani sisi tutachokuja kwako ni kuumiza tu. Wewe sema muda gani saa yoyote. Sisi tunakuja kukuwasha pale. Umoki kama umoki. Yes.
Mnataka kuniambia kwamba Lamata mmeona movie yake ya Jua Kali. Mnaifuatilia?
Sisi tunafuatilia bwana, maana mpaka tumempenda.
Si ndio? Sasa nyewe mnahisi Lamata akiwapa karakta gani mtaichapa sana?
Sisi yoyote.
Yote ile. Yoyote, yote, yoyote.
Unajua sisi bwana watu wa kujilamba nini, si unajua zile kwa lazima tunapiga chapa yoyote zile. Si hatufikiri mambi sisi yoyote tunaichapa yote tunaitaka.
Lamata, hii shida hii utakuwepo nayo location. Mimi muda huo sipo. Na kukabidhi shida zangu hizi hapa utamalizana nazo. Bwana, shukrani sana my sister Lamata kwa kuonyesha kwamba umeona kile ambacho tulichokifanya. Wadogo zetu wameongea koo ya moyoni.
Ameonyesha nia, ameonyesha nia bwana kwamba ametukubali, ameonyesha nia.
Penye nia pana njia pale, penye nia pana njia pale.
Bwana, hii ni interview nyingine. Walivyoona vile Lamata, nikwambie sasa nikufurahishe my sister. Walivyoona vile wamenipigia simu kama mara 9 hivi, nikawa sijapokea. Nimekuta paka call za WhatsApp kwamba dada Lamata ametuposti. Nawaambia sasa mbona hamja comment? Sasa tuna commentije? Nikamwambia wadogo zangu.
Unajua ni vitu hivi lazima mtu upagae, unajua ule star. Alafu ana hela tajiri kama ule afu yaani unajua vitu fulani vile amazing eh. Pamoja kutokea nafikiria mara mbili mbili, yaani yule kweli.
Kwa mlivyoona ile post kwanza, mliona comment, mlianza kuona comment au post?
Sisi hapa tunaanza kwanza kuona ametufollow.
Acha bwana.
Ameanza kwanza kutufollow, aka comment, aka like, aka share, akafanya manyumbuliko yote, akaposti pia kwenye account yake, basi hiyo ni safari moja kwa moja.
Hiyo safari hiyo, hiyo safari wadogo zangu.
Yaani ukijua hiyo mpaka Lamata akakupost, basi ujue umeondoka. Hamna chengine hapo.
Umeondoka. Hamna.
Hamna.
Hamna tena.
Umeshaondoka hapo, hamna chengine.
Safari hiyo.
Lamata ni mtu tajiri bwana. Kwa hiyo sasa mtu fulani hivi, mtu kama sisi jamani, kwa tajiri katupost lazima vitu vikubwa bwana.
Safari hiyo.
Mama ana pesa yule.
Ah, yuko sawa.
Mama ana hela. Mama yuko sawa. Mungu kambariki, Mungu kampa upeo. Kwa nini asijiachie kwa watoto wake, kwa wajukuu zake? Lazima tuwekee njia yenye full.
Haya, hao ni wajukuu zako Lamata. Hao ni wajukuu zako, utakuja kunyumbulika nao. Neno moja kwa Watanzania wanaofuatilia Jua Kali. Mnawaambia nini Watanzania hayo?
Soon mtatuona kwa Jua Kali, eh? Afu unajua kama unajua sio watu wa kuumiza. Na kukoa na kuna niliu. Sisi watu wa kuumiza bwana. Kwa hiyo soon mtatuona.
Hapo hawajapewa nafasi, wamepostiwa tu. Wameanza kuwaalika. Sasa sijui akipewa nafasi.
Lazima uwe na miemko. Lazima uwe na miemko bwana. Unajua mtu mkubwa kama ule akikupost kuna vitu fulani vinaingia katika mwili, mimi nakupugawisha. Unajisi unataka kuduka huko huko ndani ya Jua Kali.
Yaani hapo imeingia ni feeling fulani hivi, unajua.
Bwana, na kazi naenda kumnyoa mtu jamani, naomba mniache niende.
Usijali bwana, unajua yaani ile feeling fulani imetuingia kwenye moyo, imekonga moyo wetu, unajua zile au uji kama vitu fulani vya kujiramba.
Si ndio? Nakubali, nakubali. Lamata, watoto wetu hawa hapa bwana. Asante sana kwa ulichokifanya, ulivyoshare ile video tumefurahi na wao pia wamefurahi sana. Mioyo yao inaongea. Kwa hiyo kama kuna la ziada mamangu, by the way namba yao ipo huru kabisa mama. Tutachekiana. Mchekeni DM pale.
Sisi. Wewe usijali bwana. Private hiyo, private car, yani new for the ones.
Au tayari.
Usijali bwana, unajua taji kama yule.
Kwisha.
Lazima angalie kama makosa anasoma.
Kwisha.
Yeah.
Sasa mimi si ndo manager yenu, mbona hata mniambie kitu?
Ah, wewe usijali, wewe si una vitu.
Yaani wewe boss
Mtaokota.
Wewe utaokota bwana.
wetu.
Mtaokota.
Yaani wewe boss unajua. Yule taji wewe boss.
Au jifahamu.
Jamani, jamani, watoto wetu hapa. Lamata ameonyesha kwamba ame appreciate pia nyinyi ambao mnaendelea kutufuatilia YouTube, Instagram, TikTok. Asanteni sana. Sisi tunawapenda sana. Kama hivyo. Nipo na wadogo zangu. Nani vile Omoki.
Omoki Films.
Omoki.
Noma noma YouTube, TikTok, Instagram. Ingia TikTok bwana ukaone vitu fulani vya amazing. Ingia Instagram, ingia YouTube. YouTube inapatikana Omoki Films, TikTok inapatikana Bakuki, Instagram inapatikana Omoki Films. Kwa hiyo ingie upate mwemko fulani hivi, feeling fulani hivi za kujirama nini sinajua vile.
Kwisha.
Vitu fulani vile njoo ukamie.
Hebu vunja kwanza.
Haya, wavunjie kwanza.
Wavunjie kwanza, wavunjie.
Yaani hivi kidogo kidogo mnagusagusa, unajua sasa hivi tutakuwa
Unajua watu wenye pesa.
Ah, mshakuwa master.
kama saa sana
Kata hiyo.